Hiyo kujisemea Juma Nature pamoja Juma Nature utopolo 3-0. Wanasimba tumetegemea hili. Ujue unapopoteza unajifunza kuwa makini. Ile tuliyopoteza tunashukuru sana. Kwa hiyo naona wachezaji wameamka. Ndani ya kipindi cha kwanza tu zinatafutwa goli nyingi za haraka haraka, baada ya hiyo tuna relax, tunatafuta kwingine. Kwa hiyo tuliwaachia tu ndugu zetu siku mbili tatu. Unajua wagonjwa wa pneumonia na kifadulo, umeona, na kifua kikuu, huwezi kukaa mbele pale juu. Unakaaje na ngwengwe yako? Huwezi kukaa pale juu. Ukikaa kidogo utatakiwa upewe dawa ushuke chini, wakufunike.
Lazima uwe na utimamu wa afya ndio unakaa juu.
Ukiwa na utimamu wa afya utakaa juu, lakini hawawezi. Lakini cha kunichekesha zaidi zaidi, wallahi wa billahi, sikutarajia wamemchukua kocha, wale hela hawana, wamemchukua kocha mdogo wake Zaolo matelefoni, wamemleta.
Bwana bwana bwana, muongo.
Walichokifanya wamembadilisha jina tu. Kamuulize Zaolo matelefoni kama yule sio ndugu yake, wamembadilisha jina tu, yule anaitwa Pasi matelefoni. Kwa kuwa hauzi matelefoni ndo maana lile la matelefoni hakuna, lakini jina la Zaolo matelefoni ukiliweka pale linakuwa la juu.
Wamepewa na ndugu yao kocha,
Lakini ndo udugu wa Zaolo. Zaolo ndo ndugu yake yule kaja.
ndugu kawachomesha.
Wamechukua na yule mwezi wa Ramadhani yule hatutafunga naye. Kumi la kwanza yule awepo. Kumi la kwanza anafikaje yule?
Bila kwanza.
Kumi la kwanza na timu nzito. Wale wanashinda wakikutana na chawa wao.
Kwani bado gusa achia si ipo?
Iko wapi? Jana umeiona ile, kila mchezaji miguu utafikiri kafungwa nini. Wale wakikutana na ndugu zao ndo wanashinda walowadhamini. Ndo maana wana misimu zaidi ya hiyo mitatu yote waliochukua, mtu aliyomdhamini hajamfunga. Ndo maana wale EF walishindwa kuwafunga, wakawanunua tena, wakawaweka kwenye uchawa pia.
Hata wewe vile vile, mbona sio mdhamini na wamekupiga mara nne wanasema
Wamenipiga kweli, wala sikatai. Baada ya kunipiga wale ambayo nilowajua kwamba sababu ya kunipiga wako wapi? Waoni wapo kwao. Wale waliokuwa sababu wapo kwao kule. Unaona wote wamewasajili wao.
umefagia.
Nimefagia, nimefanya fagio Mo Dewji. Baada ya kufagia wale tukasema lazima tajiri huyu arudi, kwa sababu tajiri ametoka na timu mbali. Usifanye mchezo we uogopi. Misimu 6 mfululizo toka Mo aingie kwenye uwekezaji, timu inacheza robo finali. Usifanye masiala.
Wameshindwa upande wa pili,
Mzaramo leo Elie Mpanzu ameingia kambani kwa mara ya kwanza. Elie Mpanzu Kibisiwala. Unazungumziaje goli lake? Naona mmelipuka.
Sio goli lake Elie Mpanzu ukimweka na kufananisha na wale wengine wa Ngogwe sawa na, yani Elie Mpanzu ukija ukimfananisha na Musonda sawa na Musonda 19.
Acha.
Elie Mpanzu Aziz Ki 8 unamuongeza na sukari yake ndo unaongeza.
unaweka chumvi sana,
Hapana, si unaona Aziz Ki lini alokuwa kachukua msitu kule, watu watatu anawakimbiza, kawafunga shatera, anaenda nao golini lini? Si anatani tu hapa na hapa, katoa pale, kamaliza pale, akipiga imepaa basi. Elie Mpanzu anapiga chenga huku anakimbia, anakimbia huku anadribble mpira, watu wanawaacha wanafunga tela. Sasa usikae ukamfananisha. Yani yule ukimfananisha na Aziz Ki sawa na Aziz Ki 6 waingie na nyongeza yake Mobeto. Na amfikii. Lazima umwekee udananda ili mradi aweze, si awe kamili, lazima umwekee na mwenzake. Sasa mwanaume anakuwa kamili bila sukari yake, unaiweka na sukari yake ta inakuwa hivi. Hakuna kitu, shughuli hakuna bwana.
Kwani yale mashuti uogopi Aziz Ki?
Yapo siku hizi lini kafunga shuti Aziz Ki au faulo kashinda?
hata penati zinamshinda.
Sasa we uoni ndo unasema miguu imebongonyoka au imefanyaje? Nilichochukia zaidi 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 na kusikitika na ndugu yangu hapa kakangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari. Yule ndugu yetu bwana Chama wanamuongelea vipembeni. Oh, anatuchomesha, anatuchomesha. Ile kitu mbaya. Wamemsajili, wamemtoa mapumziko, wameanza huyo ndo sababu, wanamshawishi kocha tena. Huyo ndo sababu. Baadaye wakaanza na yule Pacome pale, mbona ule mguu umeshindwa kuinuka? Imekuwaje? Baada apige shuti kanyata. Washaanza wenyewe kwa wenyewe, kumbe hawakumbuki ndano wanazowapiga zinawaumiza.
Kumbe wana vikao vya siri.
Mapema sisi tumekwambieni ndano wanazozipiga pale JKT, ujue kuna CCTV kamera. Kwa hiyo ndano hazikuchomwa. Tumeona hali halisi.
Wana
Yaani mimi nikitaka kukwambia kwamba wale sasa hivi wako dhoofu hali. Wako dhoofu hali kwa sababu ndio maana kimataifa wametoka huko. Hapa unamkuta Mwarabu kwenye jua la hapa, jua la utosi. Mwarabu unashindwa kumfunga Mwarabu. Si hujaona Mwarabu aliotufunga alivyokuja hapa tumemfanyaje?
Walisema mmeshirikiana.
Kuloga ili wasipate hata goli pale kwa
Sasa mbona wanasema wametufunga mara nne mfululizo? Hichi ndo ninachoshangaa.
Wakikutana nyinyi mbinu wanakuwa nazo, lakini sasa mechi zingine ndio hivyo tena.
Sasa kama sisi tunashirikiana au sisi wanatuogopa tunacheza mechi zao, mbona hiyo mara nne nani wawe wa kweli sasa? Tunachohitaji wawe wa kweli. Bwana nyinyi hawa tulikuwa tunawapa hela, ndio mipango inafanywa hivi, lakini sio hivyo.
MZARAMO Jean Charles Ahoua bwana ameingia kambani leo. Kamba moja ya kibabe sana. Hem, tupe neno.
Jean Charles Ahoua anabadilika kila anapokwenda. Unajua Simba akiwa anacheza na wewe anatenga kama sahani hivi, alafu ile sahani ndio ya wali. Kwa hiyo kwenye kupakua anakuangalia wewe unakuja na approach gani, na wengi wanakuwa wanauzuia ule mwiko wa kupakulia. Kwa hiyo kutafuta mwiko na kushinda usifanye mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake. Ahoua asemwi mara o penati mara o nini, lakini namba zake zinaongea.